Inaonekana kwamba ati mtu hataki kuingia katika muungano huu au katoka katika muungano huu kwa sababu kuna usutwa usutwa. Na ndio kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichokianza wakati alipoingia Madina, alianza muungano, na baada ya muungano akawaonyesha sasa Uislamu tunaupa nguvu vipi. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu nyie wote. Yani unaingia kichwa na miguu na mikono yote. Manake usiingie katika Uislamu miguu ukaacha kichwa nyuma, au ukaingia kichwa ukaacha miguu nyuma. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu nyinyi wote, kama ilivyokuwa za masahaba walikuwa wakiingia katika Uislamu wanaingia yeye wote. Sasa leo nafikiri kongamano letu la leo tunakuja kutazama ni namna gani tunaupa nguvu muungano huu, na muungano huu ni sababu ya Uislamu, sababu ya Uislamu kuweza kuwa na nguvu, na hautaweza kuwa Uislamu kuwa na nguvu wa ila watu wametoa kile ambacho kilichokuwa katika mifuko yao kama walivyofanya masahaba. Huenda tukaingiliana katika maudhu. Acha nizungumzie kwanza Islamu Umar. Tumsikilize Umar alivyoingia katika Uislamu na baadaye nini alichokifanya. Islamu Umar. Kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu min fityani Quraish. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa ni mmoja katika vijana wa Kiquraish, kijana mwenye nguvu, alafu alikuwa mkakamavu, alikuwa mkali sana. Umar ibn al-Khattab alifanya maasi mengi sana sana sana, lakini hatutaanza huko, maana tukianza tukamzungumza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anazaliwa, anaishi, manake inabidi muhadhara huu waniachie mimi kuanzia hivi sasa mpaka saa 12, na kesho tena tukutane hapa mpaka saa 12 nyingine. Lakini acha tuzungumzie Uislamu wa Umar. Umar aliingia vipi katika Uislamu na ni kipi kilichomsukuma kuingia katika Uislamu, na alikuwa katika wapingaji wakubwa. Umar alikuwa anauchukia Uislamu sana, labda kama kulikuwa mtu wa pili baada ya Abu Jahal katika kuuchukia Uislamu na kukerahishwa na Waislamu na hakuwapenda Waislamu, alikuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fakharaja yawman fi baitihi bimakkata yuridu as-sayda. Siku moja alitoka nyumbani kwake Umar katika mji wa Makka, anakwenda kuwinda. Ndio ilikuwa kazi yake kubwa, anakwenda kuwinda. Falaqiyahu fi at-tariqi rajulun min Quraish wa qala lah, alivyokuwa njiani akakutana na jamaa mmoja wa kabila la Kiquraishi, akamsimamisha. Umar, Umar, simama nikueleze. Yani kuna kile ambacho tuna lugha ambayo huwa tukiitumia unapotaka kumwambia mtu jambo labda huenda likamshtua, unamwambiaga ukisema una kifua cha kukalia maneno. Sasa yule jamaa anamsimamisha Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu kama kwamba anamwambia una kifua cha kukalia maneno. Umar akamwambia ndiyo, kisha akamwambia hal sami'ta ma hadatha albariha, bwana, ulisikia kilichotokea siku ya jana? Siku ya jana ulisikia kilichotokea? Akamwambia hapana. Yule jamaa akamweleza inna Muhammada qad amara jama'atan min ashabihi an yuhajiru ila al-Habasha ma'a Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Akamwambia siku ya jana ndiyo siku ambayo Mtume aliwaamrisha Waislamu wafanye kuhama kutoka Maka na kuelekea Habasha, Ethiopia. Manake ndio ilikuwa hijra ya kwanza ya Waislamu, na ya pili ndio ilikuwa ya kutoka Maka kwenda Madina. Maudhi alizidi, wakauawa kwa wingi mpaka Mtume akaona watu wake watakwisha, ndiye akawaambia bora mtoke kwanza katika ardhi hii ya Makka, muhame muelekee wapi? Habasha, kwa sababu kule kuna mfalme asiyedhulumu, Kuna mfalme anayesikia. Kwa hiyo sasa, hiyo jana ndiyo walihama wakiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar mtoto Abu Abi Talib. Umar akashtuka kusikia kama kuna kikosi ambacho kimehama pamoja kikiongozwa na Umaru, kikiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib. Kisha akamwambia na wamefanya hivyo, akamwambia udli alladhina hajaru ma Jaafar, akamwambia nisabilie ni nani na nani walihama na Jaafar. Akamwambia fulanun wa fulanun wa fulanun wa fulanun wa fulanun, akamtajia majina yote yaliyohama kwenda Habasha. Bimaana Umar akazidi kushtuka zaidi, kwa sababu wengi waliokwenda na kuhama walikuwa ni watu wa karibu yake, jamaa zake, yani watu wa vijiweni. Yani anaona sasa, subhanallah, Muhammad ametusambaratisha tayari, kumbe na fulani alisilimu akaondoka, na fulani na fulani na fulani. Alikutana kwamba waliohama wengi ni mmoja katika jamaa zake, rafiki zake wa karibu. Alivyomuelezea amehama fulani na fulani, akamuelezea kundi kubwa. Wakana fi haulai asdiqa habibuna ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na katika hao waliohama walikuwa miongoni mwao ni marafiki wa karibu sana ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hasira yake ilizidi, iliendelea inazidi kuwa kubwa sana. Baada kwanza ilianza kuzidi kusikia kwamba Waislamu tayari wametoka, alafu kuja kusikia kwamba katika wale waliotoka wengi wao ni jamaa zake, rafiki zake wa karibu. Alichokifanya alisema, inna fulanan wa fulanan wa ghayruhuma hajaru ma'a Jaafar la khaira fil haya, la khaira fil haya ba'da firaqihim. Alisema fulani na fulani na fulani wamehama, wamekwenda. Alifika anasema wallahi sina kuanzia sasa maisha yangu hayana uzuri wowote baada ya hawa jamaa kuweza kuhama. Yani baada ya mimi kuachana na hawa jamaa sina uzuri. Akatamka neno akasema, inna Muhammadan qad afsada alaina aishana wa farraqa jama'atana wa ja'ana bidinin jadidin wa sabbaba bainana adawa. Alizungumza akasema, wallah, hakika Muhammad qad farraqa bainana, amekwisha tufarikisha baina yetu, maanake amechafua jamii kutufarikisha, na ametuijia na dini mpya, dini mbovu. Anayazungumza haya maneno, hasira yake bado ni kubwa sana, subhanallah. Kitu akamwambia naam, kulla hadha haqqun. Yule jamaa anashindilia, anamwambia naam, yote haya ni haki unayoyazungumza. Akasema fala budda li min qatli Muhammadin, hakuna nitakachokifanya mimi, lazima nimuue Muhammad, lazima nimuue kwa sababu ameshafanya mambo ya ajabu. La budda li min qatlihi wa bidhalika urihu nnasa min sharrihi, lazima nimuue ili niwaepushe watu na shari za huyo Muhammad. Haya alianza toka zama hizo. Mambo ya kheri yanageuza kuwa shari na mambo ya shari ndiyo kheri. Vikao vya kheri shari, vichenpati na vichendawa, mabaikoko, makangamoko, masijui sijui manini vimo mjini wanasemaje, bigodoro ndio imekuwa ni kheri, lakini vikao vya kheri usutwa usutwa. Akasema la budda min qatli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lazima nimuue Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwaepushe watu na shari zake. Yule jamaa akamwambia hawin alayka, hawin alayka ya ibn al-Khattab, tulia kwanza kwa hayo unayozungumza. Inna Muhammadan rajulun lahu banu amin min bani Hashim wa bani Umayya wa haula'i lan yatrukuka taqtuluhu, lan yatrukuka taqtulahu. Akamwambia kwamba kumbuka kama Muhammad ni kijana ambaye ametokana na kabila kubwa na kabila tukufu, kabila yenye vyeo, pamoja na kuwa wao sio Waislamu, hawatakuacha kwamba kijana wao umuue kiolelaolela.